Kutoka 12 mstari ule wa 7.
The book of Exodus chapter 12 and verse 7.
Hapa Biblia inaeleza juu ya kupaka damu kwenye miimo ya mlango.
Here the Bible is plain on how to apply blood on the front door.
Anasema nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba mtakazomla yule mwanambuzi au mwanakondoo.
And they shall take some of the blood, put on the front door, on the home that they will share that lamb.
Na hiyo ilikuwa ni alama kwamba mauti itakapokuwa inapita ambayo imeruhusiwa na Mungu isiwaguse wana wa Israeli.
And that was a special mark that God gave them. Therefore, when the death passes, will not touch the Israelites.
Ndio maana Kutoka 11 mstari wa 6 na wa 7 inasema
That's why chapter 11, verse 6 and 7, it says,
Mungu alikusudia kuwapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri,
God intended to punish all the firstborns of the Egyptians.
cha wanyama, cha kila kitu.
All the from the animals and the human beings and everything.
Ilikuwa ni ishara ya wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri.
It was a sign of Israelites to come out of Egypt.
Ndipo Mungu anasema mstari wa 6 na wa 7 anasema ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri,
Then God says there will be a limitation in the entire Egypt,
ambacho mfano wake haujakuwa bado majira yoyote,
that his example have never been in any season.
wala hakutakuwepo mfano wake tena kabisa.
And its example will never exist at all.
Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi wake juu yao,
But in the Israelites, there won't be any animal or a man that will take their tongue out
juu ya mtu wala juu ya mnyama,
upon a man or upon animals.
ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana alivyowatenga wa Misri na Waisraeli.
Therefore, you can understand on how God has separated between Israelites and Egyptians.
Maana yake nini?
What does it mean?
Ninyi ambao mmemtii Mungu
You that you have obeyed God,
kwa kujua Mungu ameagiza lijengwe hekalu lake mahali hapa,
knowing that God have instructed for his temple to be built in this place,
mkijua kwamba hekalu hili sio mali ya Bishop Sumbe,
knowing the temple does not belong to the man of God, Bishop Sumbe,
ni mali ya Mungu ambaye ametoa uhai wake kwa ajili ya Wakristo
it's a position of God that is giving for the Christian.
na wale wote ambao watamjia Kristo kwa kumwamini,
And those that will come in future believing in Christ can be nowadays generation or in the generation of future.
iwe ni kizazi cha sasa ama kizazi kijacho. Kama kanisa halijanyakuliwa kwenda mbinguni,
Before the church is taken to heaven, this church belongs to Jesus.
kanisa hili la Kristo katika msingi ambao Mungu anataka aanze.
In the foundation that God wants to place,
Biblia inasema Mungu hufanya kazi na wale wampendao
the Bible says God works with those who loves him to give them good things.
katika kuwapatia mema. Ninyi mmekubali kufanya kazi na Mungu,
You are willing to work with God, and for that reason,
na kwa sababu hiyo Bwana ananiambia anaweka alama ya damu yake kwenye vipaji vya nyuso zenu.
God told me he's putting a mark of his blood on your forehead.
Kama ilivyokuwa kule Misri,
As how it happened in Egypt.
walichukua sehemu ya damu ya mnyama wakaweka kwenye miimo ya mlango, mahali ambapo wao wanaingia ndani.
They took some of the blood of an animal. They put it on the front door of the entrance to where they used to go in.
Kwa Agano la Jipya, Biblia inasema ninyi ni hekalu au ni nyumba ya Mungu.
But in the new covenant, it says you are the temple of God.
Kwa hiyo walifanya jambo hilo kama sehemu ya Yesu kuja kumwaga damu yake.
Therefore, they did that as to see as God have come to them, share the blood.
Ndio maana ikaitwa Pasaka au Passover.
That's why it was called Passover. Yes, Pasaka.
Na kwa sababu hiyo leo hii kwa damu ya Yesu Kristo anapokwenda kuiweka wakati naomba,
And for that reason, today, by the blood of Jesus Christ, that he's going to place as I'm going to pray, it's a spiritual mark that calls God
ni alama ya kiroho ambayo inasababisha Mungu atakufuatilia mahali popote ulipo.
to follow you anywhere you will go.
Hata kama kwenu kulikuwa na mauti,
Even if you have been tied by death, where you from there is persecution.
kwenu kuna mateso ya miaka mingi, na wengine waliwekewa alama na miungu na mizimu ya kwao,
Some they had the mark from gods and idols of the where they come from.
wengine walionewa tu.
Some they were just oppressed with no reason.
Kwa kuwa umeifanya kazi ya Mungu na Mungu amefurahi.
Because you have done the work of God and God is being pleased, as I am going to pray, because he has placed his name right here.
Ninapokwenda kuomba, kwa kuwa mahali hapa ameliweka jina lake na yeye ndiye mgeni rasmi mahali hapa, inakwenda kuwekwa alama kwenye kipaji cha uso wako
And he's a guest of honor here today. A special mark is going to place on your forehead that death will depart.
ambacho mauti itaondoka.
Mateso yanaondoka.
Persecution will depart.
Na kila namna ya kizuizi cha laana yote uliozuiliwa inaondoka.
And any type of curse that have been obstacle to your life will depart.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, watu wako wamelisikia neno lako, na wengi wamesikia sauti yako, wakatoa kwa moyo kile ambacho uliwasukuma ndani yao.
Father, in the name of Jesus Christ, your people have heard your word. And the most of them, they heard your voice. Therefore, they give from their heart to anything that you insist in them.
Na kwa sababu hiyo Baba, ninatamka baraka kwao, natamka ulinzi kwao, naachilia alama yako ya damu ya Yesu Kristo kwenye vipaji vya nyuso zao, popote wanapopita, popote walipo, kamwe mauti isipate nafasi juu yao, wala juu ya mimo ya milango ya mioyo yao,
And for that reason, Father, I declare blessings upon them. I declare protection upon them. I release the mark of blood of Jesus to their foreheads. Anywhere that they pass, anywhere they may be, death to never have a point of them, or to pass their front doors spiritually, to their children,
wala kwa watoto wao, wala kwenye viungo vyao.
not to their bodies.
Na kutoka sasa ninatamka uzima, ninatamka kufunguliwa, ninatamka kuwa juu, ninaharibu kila laana kwa kuwa wamekutumikia wewe.
And from this point, I declare healing. I declare freedom. I declare elevation. I destroy all curse, for they have served you.
Laana, ondoka ndani ya watu hawa.
You curse, depart from these people.
Laana iliyozuilia miaka mingi, laana iliyozuilia uzao wako,
Curse that you've been obstacle for so many years. The curse that have been the obstacle for their children.
laana iliyozuilia haki yako,
The obstacle of your blessings.
laana ya kuonewa, laana ya kukataliwa, kukataliwa na afya, kukataliwa na baraka, na kila utumwa.
The obstacle of being oppressed. A curse of rejection. Rejection of healthness. Rejection of blessings. And every slavery.
Kama Mungu alivyowatoa na Israeli utumwani
As how God took them from slavery, the Israelites.
na kung'oa kutoka utumwani, na kung'oa kwenye hiyo mateso,
I uproot you from slavery. I uproot you from the suffering.
na kung'oa kwenye ile uteka, kwa nguvu ya jina la Yesu.
I uproot you from the captive by the power of the name of Jesus.
Neno la Mungu linasema mtu akimtumikia Bwana,
The word of God says, when a person serves the Lord, the Lord will honor that person.
Baba atamheshimu. Ninaachilia heshima ya Mungu juu yako.
I release the honor of God upon you.
Ninatamka heshima ya Mungu kwa uzao wako.
I declare the honor of God on your generation.
Natamka heshima ya ofisi yako.
I declare honor of your office.
Natamka heshima ya huduma yako.
I declare honor of your ministry.
Natamka heshima kwenye nchi yako.
I declare honor on your country.
Natamka heshima kwenye ndoa yako.
I declare honor in your marriage.
Natamka heshima kwenye miili yako.
I declare honor on your body.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Natamka heshima kwa watoto,
I declare honor on your children.
kwenye elimu, kwenye kazi zao, na maadui waliokusonga, mauti wafuate wao, mateso ya wafuate wao.
In the education road, on their workplaces. And the enemy that are surrounding you, death's gonna follow them. Persecution gonna follow them.
Wewe ukawe salama, wewe ukawe salama, wewe ukawe salama, wewe ukawe salama, na uzao wako, na ndoa yako, na kazi yako, na safari yako, na kazi zako,
You shall be safe. You shall be safe. You shall be safe. You shall be safe. And your generation, and your marriage, and your workplace, and your journey, and your workplaces.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.